Tuangazie chanjo ambapo Kenya imezindua mpango wa kutoa chanjo ya COVID-19 kwa vijana wa umri wa kati ya miaka 15 na 18. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kwa sasa vijana hao watapewa chanjo ya Pfizer pekee. Haya yanajiri wakati Wizara ya Afya inashauriana na wadau wa sekta tofauti kuhusu utekelezaji wa agizo la kuhakikisha kila mtu wa umri wa miaka 18 au hata zaidi amepata chanjo kikamilifu kufikia Disemba 21, la sivyo atashindwa kufikia huduma za serikali. Helen Aura na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, vijana wa miaka 15 hadi 18 sasa wanaweza kupewa chanjo kuanzia leo, japo ni chanjo aina ya Pfizer pekee imeidhinishwa kwa sasa.
At the moment, we are going to start with our vaccination centers. The teenagers can walk in with their guardian. They give verbal approval and they get vaccinated.
All right.
As we move ahead, we will work with the Ministry of Education and see better strategies to reach them, because we must know that they are the main carriers of the virus.
Lakini tangu serikali itangaze kwamba Wakenya watahitajika kuchanjwa kikamilifu kufikia Disemba tarehe 21 ili kufikia huduma za serikali, mjadala umenoga miongoni mwa Wakenya wa matabaka mbalimbali. Wadau tofauti likiwemo shirika la Amnesty International Kenya wamejitokeza kukosoa msimamo huo wa serikali ikisema kuwa ni kibaguzi.
First and foremost, his statement did not make COVID-19 vaccination mandatory. Far from that. That statement must be viewed from the fact that it puts in place measures that are for the public health good.
Kufikia sasa takriban dozi milioni 6.5 zimetolewa nchini, ila kati ya hao waliopata dozi zote mbili ni milioni 2.4 pekee.
I think Amnesty must also realize that even certain rights will have limitations for the public good. If somebody who is highly infectious is going to be in a train going to Mombasa for holiday and infect so many other people, that cannot be said that has to be waited. In fact, I think Amnesty should be trying to ensure that the inequality on vaccines globally is what should be addressed.
Kulingana na serikali, uamuzi wa kutoa makataa ya hadi Disemba tarehe 21 umechochea idadi ya Wakenya wanaopata chanjo. Aidha, Wizara ya Afya inasema kuwa asilimia 88 ya wahudumu wa afya na asilimia 79 ya walimu wamepata chanjo kikamilifu. Jopo kazi linalosimamia mchakato mzima wa utoaji chanjo za korona linasema linanuia kutoa hamasisho kwa umma kwa siku 10 kupitia serikali za kaunti kuanzia Ijumaa ijayo. Helen Aura, NTV.